Shogangu, kwanza pole na safari.
Asante.
Mume wako ameiminya, ameitofyeka, ameichapa.
Nini tena? Mi hata sikuelewi.
Yaani siku ile ile ulioondoka kwenda kijijini kwenu ameingiza mtu fyule. Mame, kwa hiyo Devi amenchiti.
Mke wangu usimsikilize huyu roboti huyu.
Devi umenchiti.
Alo, nilijua tu ataharibu mambo. Mke wangu huyu sio roboti.
Kwa nini?
Hatuna roboti huyu msukule, haiwezekani. Roboti gani anakumbuka kilichotokea jana?
Kwa hiyo umenchiti kweli?
Sijakuchiti bwana. Nilikuja na mfanyakazi mwenzangu kujaza portfolio.
Nyo, hiyo portfolio wanajazia chumbani.
Acha umbea wewe.
Ameitofyeka, kaitandika.
Acha ujinga Suzana.
Huyu roboti anaongea ukweli mtupu. Mume wangu umenchiti.
Hapana, siwezi mama.
Sasa portfolio gani hiyo mlikuwa mnajazia chumbani?
Portfolio ya maisha.
Nyokwe anakudanganya malaya mkubwa huyo. Portfolio gani inatoa sauti za mahaba? Mimi nilisimama kwa nje nikawa nasikia yote yanayoendelea chumbani. Sauti zinatokea chumbani zinasema, usinishike kwa huko mwenzako, mie hapa nina kimunyenge, nishike kwa huku bebi, bebi usinishike.
Alo.
Alo gani? Devi, utanambia huyo ni nani ambaye ulimuingiza humu ndani? Mnafanya mambo ya ajabu kama hayo. Ina maana Devi, mimi nikiondoka tu nafanya upuuzi, si ndio?
We roboti, unataka kunivunjia ndoa yangu kizembe namna hiyo? Sasa leo itakuwa siku yako ya mwisho kubaki hapa nyumbani kwangu na kurudisha kwenye kampuni ya Robot Riders Company. Lazima wakanirudishie pesa zangu.